Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo, uharibifu uliofanywa na majambazi ulisababisha shule 9 za Baringo Kusini kufungwa kati ya kipindi cha miaka 5 hadi 20, huku wanafunzi wa shule hizo wakiacha shule, baadhi wakihamia shule zingine na wachache walianza mapema maisha ya ndoa. Akizuru Baringo kwa mara ya kwanza, mshirikishi wa bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan aliwahakikishia wakazi kwamba serikali iko tayari kuwaondoa majambazi ambao bado wanazurura katika bonde la Ng'elecha.
Kama mtu anachunga ng'ombe yake na hajulikani sehemu hii, arudi wapi? Na si kuomba, anahama, anapiga hodi akiwa wapi? Anasema nifungulie, ndio nyinyi mtoe ruhusa. Tumeelewana? Na hatutarudi hapa kuongea hiyo story.
Shule hizo zilizofungwa ni za msingi za Kapindasum, Arabal, Embosos, Rugus, Ng'elecha, Bartalo na za sekondari za Embosos na Bartalo. Wanafunzi wa shule za msingi za Ng'elecha na Rugus watajiunga na shule zingine wakati shule hizo zikifanyiwa ukarabati.
And the estimate has been forwarded to the Ministry of Education to assist us in terms of rebuilding those two schools.
Mbunge wa eneo hili Charles Kamuren ameunga mkono hatua zinazochukuliwa, lakini pia ametaka wakazi wapewe vyakula vya msaada.
We want them out so that our people can get peaceful environment and they can start living, constructing their houses and starting cultivation, and they will let their children to go to school.
Hata hivyo, wakazi bado wana uoga wa kurejea makwao, wakitaka kwanza majambazi wafurushwe kutoka kwa maficho yao.
Mwalimu ya nani ama mtoto ya nani ataenda kufungua shule, ariski maisha yake kwa shule, ana bunduki, ana kila kitu na afundishe, na hata raia wenyewe wako katika hiyo sehemu.
Inamaanisha kuwa maisha yetu iko hali ya hatari sana. So naomba mchukue hiyo jukumu, mtoe pale mara moja.
Winnie Tuitoek, runinga ya K24 kutoka wadi ya Mukutani, Baringo Kusini, kaunti ya Baringo.